Yes.
Nashukuru sana.
Yes.
Changamoto, kila kitu kina changamoto.
Yeah.
Ufugaji una changamoto, chochote kile kina changamoto. Tunataka tufahamu, wewe kama mfugaji, changamoto zipi ambazo unazipitia sana?
Hapa changamoto kubwa ninayoipata hapa ni mtaji. Mtaji unapokuwa mdogo sasa, na ukiangalia huu mzigo ulioko hapa, una lazima una changamoto ambazo unazipata. Kwa hiyo mtaji umekuwa mdogo, pia kuna upatikanaji wa malighafi zingine kama pumba. Sasa kwa upande wa Tarime kwa kweli tunapata changamoto na mahindi yako bei ya juu kwa sababu tuko mpakani mwa Kenya hapa. Kwa hiyo watu wanaovuna wote wanapeleka nje ya nchi. Kwa hiyo sasa sisi tukihitaji pumba, tukihitaji malighafi kama mahindi na nini, tunapata kwa gharama ya juu. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto kubwa ni uendeshaji sasa wa shamba, gharama inakuwa kwa juu.
Na wewe kama mfugaji umetumia mbinu gani kuweza kuepuka hizo changamoto au kuweza kuzipunguza?
Unapunguza lakini huwezi ukazimaliza kwa sababu gharama iko pale pale. Kwa hiyo tunachokifanya, wewe ukiona muda fulani sasa gharama zimekuwa juu, unaweza zikapunguza wanyama. Nikaendelea na huo utaratibu kidogo na wanyama wachache, alafu baadaye nikiona mambo yamekaa vizuri, labda msimu wa mavuno nimeweka labda chakula cha kutosha, sasa naweza nikaongeza uzalishaji.